Na vileo jijini Mombasa wamezidisha pingamizi zao dhidi ya mswada ulio mbele ya Seneti unaolenga kuharamisha biashara za baadhi ya bidhaa za tumbaku zikiwemo sigara zenye ladha yenye mvuto, yani flavored cigarettes. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa huenda kupitishwa kwa mswada huo ukawa sheria ukachangia pakubwa kuongezeka kwa biashara haramu nchini, hali ambayo hukosesha serikali ushuru huku watumizi wakiwekwa hatarini kwa kutumia bidhaa ambazo hazijafikia viwango vya ubora hitajika. Wametaja kuwa tayari sheria ya awali ya kudhibiti matumizi ya bidhaa hiyo inafanya kazi vilivyo na kuongeza sheria nyingine itakuwa kuwakosesha watu wazima uhuru wa kujiamulia wanachokihitaji kwa burudani yao wenyewe.
Kidogo tu cha leo tuokote okote.
When the Senate resumes sitting next week after its long recess, it must do the right thing and reject the proposal to ban flavors in tobacco products, as banning them will only open the market to illicit products, which the president is fighting against. Because when they allow the cheap product to come because of putting a lot of legislation on the good bill which we had, the Tobacco Bill 2007, it will encourage illicit brews to come in our country, and the Kenya will also lose much revenue.
Sheria zisifanywe bila kuhusisha kila mtu. Tunastukia tunapatiwa masheria. Kwa hii sheria inapitiwa usho bunge tunajua wanataka kuintroduce license ya tumbako, na mtu yoyote whether anauza tumbako au anauza anastahili alipe license karibu 10,000, which sheria katiba ya Kenya inasema ufai kulazimishwa kufanya kitu na wewe usishi kwa hiyo kitu.
Tuangazie taarifa nyingine. Serikali kupitia idara ya